Mara tu unapogundua mtu fulani kakukwaza.
Mimi nafikiri cha kwanza ni kujua kwamba wewe ni binadamu. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anakukwaza katika mazingira ya kawaida anafanana na wewe katika maana kwamba wote ni viumbe wa Mungu, mnakosea, unakosea wewe, anakosea yeye. Kwa hiyo kukukwaza, cha kwanza tayari unaanza kuweka msamaha kabla ya chochote kile. Kwa hiyo unaamini tu amekwaza, lakini unaanza kumwekea neno itakuwa ni bahati mbaya.
Katika watu ambao wanatajwa kwa vitu vingi sana, vizuri, vibaya, huko kwenye listi yake, nataka nifahamu unapopata tuhuma au kashfa ambazo zinakuelekeza moja kwa moja kwako wewe, na huenda kashfa hizo zinakuwa si za kweli, maana mara nyingi kashfa ambazo si za kweli ndio huwa zinaumiza sana. Huwa unazipokeaje? Mapokeo ya mwanzo kabisa huwa yanakuwa ni ya namna gani?
Mimi nafikiri nafasi. Unajua mara nyingi tunachanganya, kuna mtu na nafasi. Nafasi ndio inayopata lawama na nafasi ndio inayopata kashfa. Mara nyingi sio mtu anayepata kashfa. Bahati mbaya tu jina langu linakuwa kwenye sehemu hiyo ya nafasi ambayo iko pale. Sawa na rais wetu tu, naye ana kashfa na maneno mengi tu, lakini hamna baya analofanya. Wote tunajua anatupeleka vizuri, wote tunajua ana nia nzuri na dhamira nzuri ilivyokuwa, lakini bado wako kwa ile kitu wanaamini anakosea. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida ukielewa nafasi yako unatakiwa ujue kabisa wewe ndio unatakiwa kubeba misalaba, mijeledi, utakapigwa wewe na lawama zote utabeba wewe. Unatakiwa kulielewa hilo. Ukielewa hilo halisumbui.
Pamoja na hilo kulielewa, ni kitu gani ambacho kiliwahi kukuumiza katika hii miaka ambayo leo unasherehekea siku yako ya kuzaliwa na kimebaki kwenye kumbukumbu, huwezi kukisahau, hata kama ukilala ukija kuamka unasema hiki kiliwahi kuniumiza, na wewe mwenyewe una regret kwamba kiliwahi kukuumiza?
Lakini nafikiri kwa sababu nilikuwa mdogo, narudia kusema antivirus ilinisumbua, haikuniumiza. Ilinisumbua kwa sababu nadhani nilikuwa mdogo, lakini nadhani baada ya hiyo ukagundua kwamba hakuna chochote kingine ambacho kinaweza kikanisumbua baada ya pale, kwa sababu unagundua kwamba ni nafasi yangu ndio inayolaumiwa, ni nafasi yangu ambayo saa nyingine inayoshangiliwa pia wakati huo, kwa sababu ukiangalia kwa kila anayekusifia mmoja, wako 10 wanaoshangilia hicho kitu. Kwa hiyo kusema kweli, sidhani kama ninaweza nikabeba tena hivyo. Nilishapoteza hiyo hali ya kufikiria swala la kulaumiwa na kujisikia unaumia. Sidhani kama nimewahi kuumia katika siku za karibuni kwa lolote lile.
Unapokuwa na furaha unapendelea kufanya nini?
Napenda kukaa na watoto wangu, napenda kukaa na watoto wangu wengine, hawa THT ni watoto wangu wengine hawa. Napenda kukaa hapa, napenda kusikiliza muziki, napenda ubunifu, napenda kukaa kwenye mazingira yenye muziki, yenye burudani, yenye ubunifu katika mazingira yote yaliyokuwa. Kwa hiyo ndio furaha yangu kubwa.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kujua au wanajiuliza unaviwezaje ni the way jinsi ambavyo unavyopangilia muda wako. Mtu anaweza kupigia simu saa 8 usiku, alitoa mfano Roma leo kwenye XXL akasema bosi anaweza kumpigia simu saa 8 usiku na akapokea simu kama saa 3 asubuhi. Lakini bosi huyo huyo unaweza kukutana naye saa 12 asubuhi barabarani au ofisini akawa yuko vile vile, lakini wakati huo unakuja kusikia wimbo umetoka, utunzi pia bosi kashiriki. Unavipangaje hivi vyote viweze kwenda pamoja?
Mimi naamini kwamba kila unachokifanya mradi ni passion, inatakiwa iwe ni kazi. As long as ni passion yako, inatakiwa iwe ni kazi yako. Kwa hiyo hata kama kazi unaandika mashairi saa 8 za usiku, ifanye kama ni kazi yako. Kwa hiyo usiione kama ni kazi ngumu, ifanye kama ni kitu unakipenda, una enjoy. Kama ambavyo mtu anatoka kwenda usiku club, anafanya kwa sababu anapenda, ana enjoy. Haiwezi kuonekana kama ni mzigo, itaonekana kama ni sehemu ya burudani kwake. Kwa hiyo na mimi kwangu naamini kila ninachokifanya nakipenda. Kwa hiyo kwa sababu nakipenda, katika muda wote ule ninaokifanya, nakifanya katika maana ile ile, kwa nguvu ile ile, kwa mapenzi yale yale. Kwa vyote vile unaweza ukajikuta saa 8 umenipigia simu, labda kweli nimelala, kwa sababu ulioniambia ninalipenda, naamka nalo na nguvu na passion ile ile. Kwa hiyo kusema kweli ni binadamu kama binadamu mwingine tu, na mapenzi na vitu ninavyopenda kuvifanya na naviweka mbele, siviweki, siishi kiuongo, naishi kiukweli.
Na hapo hapo tulikuwa tunazungumzia hivi, kikawaida unalala masaa mangapi kwa siku kikawaida?
5, 6 hivi nafikiri kitu kama hicho.
Hajawahi kufika 8.
Yalifikaga 8, na na uhakika sasa hivi tunavyokwenda katika umri na birthday zinavyoongezeka, 8 yanatakiwa kufika sana. Sana.
Neno lako la mwisho ambalo unataka pia kushare na Watanzania ambao wengine umewa inspire, umeingia kwenye maisha yao kwa kiasi kikubwa sana, ikiwa leo unasherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Neno langu la mwisho, penda kufanya unachotaka kufanya. Napenda na ukifanye mpaka mwisho. Kipende. Yaani hicho ndio cha maana kuliko vyote. Usifanyie muziki hela, usifanyie chochote unachofanyia kwa ajili ya hela. Fanya kwa sababu mapenzi kwanza, hela inafuata. Mimi naamini sana hicho ndio cha muhimu kuliko vyote.